Bwana, ukizungumzia wasanii wakubwa wa hapa Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava, basi utaacha kuwataja wasanii hao wakubwa watatu katika muziki huu wa Bongo Flava, yani Alikiba, Diamond Platnumz na mtu mzima Konde Boy, Jeshi la Jabu Bakari Tembo kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara. Bwana, hawa ndio wasanii wakubwa watatu ambao wanafanya vizuri kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo tutazungumzia taarifa hii hapa, na hii ni taarifa ambayo inaenda kuonyesha uwazi kabisa kwamba ni mwanamuziki gani ambaye amepokelewa vizuri kwelikweli katika mtandao ule wa YouTube katika nyimbo hizi kubwa tatu katika upande mzima wa siku hizi mbili tatu katika upande mzima wa Bongo Flava. Bwana, siku ya leo tutazungumzia hapa nyimbo ya Angela, nyimbo ya Diamond Platnumz na nyimbo ya mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, tukianza na upande mzima wa nyimbo ambayo imekuwa ipo ya upande wa juu kabisa, na nyimbo hii itakuwa imeenda moja kwa moja kwa upande mzima wa Harmonize, Konde Boy Jeshi. Bwana Jeshi alishirikishwa na nyimbo na mwanamuziki yule Jenny Miso, na anazungumzia mwanamuziki yule wa kizazi kile cha zamani kidogo na nyimbo ile ya dini ya Omoyo, na huyo anaitwa Jenny Miso featuring Harmonize Omoyo Remix. Bwana, Omoyo Remix imeachiwa siku 7 nyuma katika mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana Jenny Miso featuring Harmonize Omoyo Remix imeshika namba 2 on trending katika mtandao huu wa YouTube na ina takriban views 1,700,000 ndani ya siku 7 tu. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize na Jenny Miso. Bwana, nyimbo ya tatu ambayo imeshika namba 3 on trending katika mtandao huu wa YouTube basi ni nyimbo hii ya Diamond Platnumz inaitwa Gidi. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa WCB na upande mzima wa Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz siku ile ya jana mtakuwa nyimbo mpya kabisa ya Gidi, na nyimbo hii inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube, ukizingatia kwamba imechezwa siku ile ya jana na takriban views 922,000 ndani ya siku moja tu. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, mkurugenzi wa label ya WCB. Bwana Diamond Platnumz ameshika namba 3 katika mtandao ule wa YouTube na nyimbo yake mpya kabisa ya Gidi. Bwana, nyimbo ambayo imeshika namba 4 basi ni hii hapa, nyimbo ya Angela featuring Konde Boy Harmonize. Bwana, hii ni nyimbo ambayo inaitwa Toloka Huje video. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Angela na mtu mzima Konde Boy. Bwana, nyimbo hii ya Angela featuring Harmonize Konde Boy Toloka video ime takriban views 280,000 ndani ya siku moja tu, na imeshika namba 4 on trending katika mtandao ule wa YouTube kama unaweza kuona hapo katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo mbele katika mtandao huo wa YouTube. Basi nyimbo hizi ni nyimbo tatu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli katika mtandao huo wa YouTube, ukizingatia kwamba nyimbo ya Jenny Miso featuring Harmonize Omoyo Remix imeshika namba 2 on trending katika mtandao huo wa YouTube, na nyimbo hii ya Diamond Platnumz, nyimbo hii mpya kabisa ambayo imetoka siku ya jana, imeshika namba 3 on trending, na nyimbo ya nne, nyimbo ya tatu imeshika Angela featuring Konde Boy Toloka video imeshika namba 4 on trending katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, ukiwa kama mdau, tuonyesha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni nani atakuwa namba 1 katika mwezi huu wa pili, tukienda kumalizia kabisa mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tuonyesha comment yako sana kupitia na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.